إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyotakiwa kuhusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Na kwa hakika wamefaulu wale ambao wenye kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Hakika wana wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala matembezi katika pepo ya Allah. Qala Abdullah ibn Abbas, al-mafaza ay mutanazzahan fil janna, wana matembezi ya kutembea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadaika wa a'naba, na humo watatembea katika mabustani na mizabibu na mitende. Hadaika wa a'naba wa kawaiba atraba, na humo waumini wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wataruzukiwa wanawake wazuri waliohirimu moja na wao, yani hirimu moja na ume zao walioinuka vifua vyao. Wakaasan dihaqa, kadhalika watapewa humo vinywaji vilivyojaa mjao wenye kufurahisha na kupendezesha. Hayo ni malipo wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi khutbatina al-yawma, na katika hutuba yetu ya leo insha Allah biidhnillah tabaraka taala, tutaangalia sababu iliyopelekea kuangamizwa nyimati mbalimbali. Moja katika sababu kubwa ni kwenda kinyume na maamrisho ya mitume wao. Kipindi kirefu sana watu walikuwa katika taa na ucha Mungu, kiasi ya karne 10 nyuma baada ya Nabii Adam alayhi salam. Na baada ya karne 10 kupita, watu wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika maasi mbalimbali, ikiwemo shirku billahi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faba'atha Allahu Nuhan alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka mtume wake Nuhu alayhi salam ili kuwalingania wao watu hao na kuwarejesha katika taa ya kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akakaa kwa watu wake kuwalingania dini kwa muda miaka 1000 kasoro 50, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falabitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama. Basi alibaki Nuhu alayhi salam kwa watu wake kipindi cha kuwalingania wao dini miaka 1000 kasoro 50, na hakupata watu waliomuitika na kumjibu na kufuata maamrisho yake illa qalila minhum, isipokuwa kidogo sana miongoni mwao. Mpaka Nabiiullah Nuhu binadamu Kama binadamu wengine wa kawaida, akachoka katika kuwalingania watu wake kwa muda mrefu sana. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, akamwomba Mola wake, e Mola wangu, hakika mimi ni mwenye kushindwa na watu hawa, fantasir, na kuomba e Mola wangu ninusuru kwa watu hawa. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir fafatana abwaba as-samaa bima'in munhamir. Allah anasema tukaifungua sisi milango ya mbingu kwa maji yenye kumiminika. Na hii aya inatujulisha sisi na kutuonyesha sisi kwamba mbingu ina milango. Fafatana abwaba samaa, basi tukaifungua milango mingi ya mbingu bima'in munhamirin, kwa maji yenye kumiminika, si yenye kunyesha. Maji yalikuwa yanamiminika kwa nguvu sana. Wafajjarna al-ardha uyuna, na tukaichimbua ardhi yote chemchemu. Faltaka almau ala amrin kad qudir, yakakutana maji kutoka mbinguni na maji ardhini ya amri ambayo Allah Subhanahu wa ta'ala ameikadiria ya kuangamizwa watu wa Nuhu ambao wamelinganiwa na wasimsikilize mtume wao. Allah anazungumza habari hiyo katika aya nyingine, walakad nadana Nuhu, na kwa hakika Nuhu alituita sisi, fala ni'mal mujibu, basi sisi ni wazuri sana wa kuitika maombi ya wenye kuomba. Na kwa hakika Nuhu alituita sisi kwa sauti kutuomba sisi tumnusuru zidi ya watu wake, fala ni'mal mujibu, basi sisi ni wazuri sana kuitika maombi ya waja wetu. Wanajainahu wa ahlahu, tukamwokoa Nuhu na watu wake min alkarbi alazim, kutokana na msukosuko uliokuwa mkubwa. Msukosuko wenyewe ni kule kuchimbuka ardhi chemchemu, maji yakaenea kila pahala, watu wakawa wanaangamia, watu wakawa wanakufa mbele ya macho ya Nabiullahi Nuhu salam, anaona watu wake wanakufa hivi hivi, akiwemo mwanawe. Waja'alna dhurriyatahu, na tukakifanya kizazi chake, yani wale ambao walioingia katika jahazi, humul bakin, wao ndio ambao waliobakia. Dunia ikaanza tena viumbe upya, kuishi tena, kupatikana viumbe upya baada ya watoto ambao waliopatikana katika jahazi. Na kwenye aya nyingine Allah anasema wanasarnahu min alqawm, na tulimwokoa Nuhu kutokana na watu alladhina kadhabu biayatina, ambao walikuwa ni wenye kuzikadhibisha aya zetu. Innahum kanu qauma sawi, hakika wao walikuwa ni watu wabaya sana. Innahum kanu qauma sawin, hakika wao walikuwa ni watu wabaya sana. Fa aghraqnahum ajma'in, tukawagharakisha katika maji ambayo yamechimbuka katika ardhi na kutoka katika mbingu, wote tuliwaangamiza ambao hawakuingia katika jahazi lile, wote tuliwaangamiza. Qala al-Imam Sa'di inda hadhihi al-aya, al-Imam Sa'di amesema yukhbiru ta'ala an 'abdihi, anatoa habari Allah kuhusiana na mja wake wa rasulihi, na mtume wake Nuh alayhi salam, awwal rusul, mtume wa mwanzo kabisa kupelekwa. Annahu lamma daa qaumahu ila Allah, hakika yeye Nuhu wakati anawalingania watu wake waelekee kwa Allah, tilka muddatu tawila, kwa muda huo mrefu, falam yaziduhum duaahu illa firara, haukuwazidishia wao mlingano wake Nuhu alayhi salam isipokuwa kila walipokuwa wakilinganiwa basi ilikuwa kama wanakimbizwa wao. Kila alipokuwa mawaidha yale wakiyasikia kutoka kwa mtume wao Nuhu, basi ilikuwa kama kwamba kwa mawaidha hayo anawakimbiza. Annahu nada rabbahu, hapo ndipo alipomwita Mola wake. Faqala, akasema rabbi la tadhar ala al-ard, ewe Allah usije kumbakisha juu ya ardhi hii na alkafirina, katika makafiri, dayaran yoyote. Qala Dhahhak Muzahim inda hadhihi al-aya, amesema al-Imam Dhahhak ibn Muzahim kwenye aya hii, dayaran ay ahadan, usije kumbakisha mtu yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliokolewa katika watu ambao hawakuingia katika jahazi. Wakala Sudi, na akasema Sudi, ai yaskunu tar, usije kumbakisha mtu yoyote ambaye yuko katika nyumba amekaa, hata kama kuna mtoto mdogo kule, basi huyu huyu vile vile mwangamize, usije kumbakisha yoyote. Kwa hiyo wakati wa Nabii Nuh alayhi salam hakuna ambaye aliyebakishwa katika watu ambao hawakuingia katika jahazi, wote waliangamizwa. Waliobakia ni wale wale tu.
Ambao wameingia katika jahazi, hao ndio waliookolewa na hao ndio kizazi kipya ambacho kimeanza wakati huo viumbe kuishi tena katika ardhi, watoto wa jahazini. Kwa hiyo umati Muhammad wao wanaitwa ni watoto wa jahazini. Kutokana na kuangamizwa watu wa Nabii Nuhu alayhi salam wote, mpaka mwanawe vile vile aliangamizwa. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi mazili ya bunayya irkam ma'ana, na alimwita Nuhu kwa sauti mwanawe, ya bunayya irkam ma'ana, e mwanangu ingia pamoja na sisi katika jahazi hili, wala takun ma'al kafirin, na wala usiwe miongoni mwa watu ambao waliokanusha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ingia katika jahazi hili e mwanangu. Qala saawi ila jabalin yasimuni min ma. Mtoto yule hakuwa ni mtoto mzuri, ni mtoto mbaya. Akasema nitaparamia katika mlima Judi, Jabal Judi, yasimuni min alma, jabali hilo litanilinda mimi kutokana na maji. Qala la asima al-yawma min amri llah. Nabii Nuhu alayhi salam akamwambia mwanawe, hakuna kuokoka leo hii kwa namna yoyote na jinsi yoyote kutokana na amri ya Allah ambayo imekuja hapa, ambayo ni haya maji ambayo yamechimbuka katika ardhi na haya ambayo yananyesha kutoka mbinguni. Hii ni amri ya Allah mwanangu. Hakuna kuokoka leo kutokana na amri ya Allah ila marahim, isipokuwa yule ambaye Allah amemrehemu, na ni yule ambaye ameingia katika jahazi hili. Ingia katika jahazi. Mtoto akakataa. Wahala bainahuma almawj, likaingia katikati yao wimbi maalumu likamkamata mwanawe. Fakana min almughraqin, mwanawe huyo Nuhu alayhi salam akawa ni miongoni mwa watu ambao waliogharakishwa, walioangamizwa, mwanawe mwenyewe Nuhu, min sulbihi, kutoka katika mgongo wake. Si kama ni mtoto kaka yake, mtoto shangazi yake, ni mwanawe mwenyewe. Allah anazungumza kwenye aya nyingine akamwambia, innahu amalun ghairu salih, hakika mwana huyu ametenda matendo ambayo sio ya watu wema. Innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usije kuniuliza Nuhu jambo ambalo huna elimu nalo, mwache mtoto aangamie huyu, kwa sababu tukimbakisha huyu Nuhu atakuja kuangamiza wengi, ni sababu ya kuangamia watu wengi. Wacha tumwangamize ili dunia ibakie katika hali ya salama. Akaangamizwa Nuhu, na wakati huo viumbe wakaishi tena katika hali ya salama. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wasairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Jambo pekee litakalofanya watu wasalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na nakama zake ni jambo zima la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na watakapoliacha jambo hili la kuamrishana watu kutenda mema katika namna tofauti ya kuamrishana na kukatazana maovu katika namna tofauti ya kukatazana, basi lazima katika jamii hiyo wanazikurubisha hasira na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Na imekuwa jambo la kuamrisha mema na kukatazana maovu katika umati huu ni jambo la lazima, wala sio jambo la khiari. Kwa nini? Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa sababu mtume kasema, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar au la yushikana Allah an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'u lahu fala yustajab lakum. La ta'murunna bil ma'ruf, kwa hakika mtaamrishana mema, lazima mtaamrishana mema. Wala tanhauna 'anil munkar, na vile vile lazima mtakatazana maovu mbalimbali. Au la yushikana Allah, au kama hamkuamrishana mema na kukatazana maovu, Atakurubisha Allah an yab'atha alaykum, kwa kupeleka juu yenu iqaban minhu, adhabu yenye kutokana na yeye Allah. Adhabu zitatoka kwa Allah kwa jambo la kuacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo akifika watu kupoteka, wakawa wanaogopana, hawaamrishani mema wala hawakatazana maovu, wanatizamana tu, basi lazima wakati huo kuna adhabu wanazikurubisha wenyewe. La yushikana Allah ayabatha alaikum iqaban minhu, kwa hakika Allah atakurubisha kwa kupeleka juu yenu adhabu zenye kutokana na Allah na adhabu zenye kutokana na Allah, la turadu, adhabu hizo hazirejeshwi kwa namna nyingine yote isipokuwa dua peke yake ndio ambayo inaweza kurejesha ile kadar ambayo Allah amekadiria kwa viumbe wake kuwafikishia. La sivyo basi adhabu inakwenda kwa wao. Thumma tad'unahu, kisha wakati huo adhabu zishakuja, mtakuwa mkimuomba Allah kwa dua mbalimbali, fala yustajabu, hakuna dua itakayoitikiwa wakati huo. Kwa hiyo jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu katika zama hizi imekuwa ni jambo la lazima, kuizuia mikono ya watu wabaya wasifanye mabaya kwa kuamrisha wafanye mema na kuwakataza waache maovu. Al-Imam Kathir anasema aya ambayo tumeisoma nyuma, lamma dhakara ta'ala an akthar al-awalina, wakati Allah alipotaja kuhusiana watu wa mwanzo, annahum dallu an sabili najah, ya kwamba watu wa mwanzo walipotea kwa sababu ya kuiwacha ile njia ya uongofu. Sharaa, Allah kaanza tena yubayinu dhalika mufassalan, kuyabainisha haya kwa upambanuzi. Fadhakara Nuhan, Allah kamtaja Nuhu alayhi salam, wama laqiya min qaumihi, na yale ambayo Nuhu amepambana nayo, amekutana nayo kwa watu wake, min takdhibi, kutokana jambo la kukadhibishwa sana, kukanushwa sana. Kwa hiyo sura hiyo au aya hizo tasliyatun min almu'minina, ni kiliwazo kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anasema na wala watu wamsikilize. Fadhakara Nuhan alayhi salam, Allah kamtaja Nuhu, wama laqiya min qaumihi, na yale ambayo amekumbana nayo kwa watu wake, min at-takdhibi, katika jambo la kukadhibishwa, wa annahum lam yu'min minhum illa al-qalil, na ya kwamba hawakuamini miongoni mwao isipokuwa kidogo sana, min tuli muda, pamoja na muda mrefu sana ambao umelingania. Na hii vile vile anapewa kiliwazo mlinganizi asikate tamaa, hata kama muda umekuwa ni mrefu sana na hana watu waliompata isipokuwa ni wachache miongoni mwao. Fa innahu labitha fihim alf sana, Nabii Nuhu alibaki kwa watu wake miaka 1000 illa 50 ama, kasoro miaka 50. Falamma tala alaihim dhalik, ulipokuwa muda ni mrefu sana, washtadda alai takdhibahum, na kule kukadhibisha kwao kukazidi, wa kullama daahum, na kila alipokuwa akiwalingania, izdadu nafaratan, walizidisha kukimbia zaidi. Fadaa rabbahu, kutokana uchungu wake Nuhu akamwomba Mola wake, anni maghlubu, ya kwamba mimi nimeshindwa, mimi nimeshindwa, fantasir, naomba nusura yako, ninusuru kwa watu hawa. Faghadiba Allah lighadabihi, Allah akakasirika akaghadhibika kwa sababu ya kughadhibika Nuhu alayhi salam. Walidha qala, na kwa ajili akasema, walaqad nadana nuhun, na kwa hakika alituita sisi Nuhu, fala ni'mal mujibun, basi sisi ni wazuri sana wa kuitika maombi ya watu wenye kuomba. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika ulinganizi, tusichoke katika kulingania, kukataza maovu, hasa hasa haya maovu ambayo hivi sasa duniani yamekuja katika hali ya dhahir. Makafiri duniani kuwa wanalazimisha kwamba watu lazima wanaume kwa wanaume wafanye mambo mabaya, vita vibaya vya watu na wanawake wasagane. Haya ni katika matendo ambayo yako wazi wazi kabisa kutoka katika nchi za magharibi wanapeleka katika miji ya Kiislamu kwamba lazima wayafanye haya. Kwa hiyo ni katika jambo ambalo la kusimama kisawasawa kwa kadiri ya chochote kilichokuwa nacho mtu katika elimu, kuyakataza na kuyazuia maovu haya ili tupate salama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.